Kati ya Rwanda na Burundi ambao ulionekana kuimarika umeharibika tena. Hayo yakijiri, Tanzania na Kenya zilirejea tena katika mivutano inayohusu sekta ya usafiri wa anga, mvutano ambao unaonekana kuwa tishio kikubwa kwa ustawi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bwana Gonde katika studio za Azam, maendeleo haya yanaibua maswali muhimu kuhusu uwezo wa EAC kufanya kazi kwa ufanisi kama chombo cha kikanda. Je, mamlaka ya EAC na mfumo wake upo imara vya kutosha kushughulikia na kutatua migogoro inayochipuka?
Asante Huba. Ni kweli Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na vyombo vyake ambavyo vinahusika katika usuluhishi wa migogoro bado inayo nguvu ya kuweza walau kama si kusuluhisha moja kwa moja, inaweza hata kuwaweka wanachama na kujaribu kuwashauri, kutoa hiyo nguvu ya ushauri wa mambo kadha wa kadha ili kuhakikisha kwamba migogoro hii haiwi mikubwa kiasi kwamba cha kufanya wanachama kwenye jumuiya hii washindwe kujisikia vizuri. Kwa hiyo migogoro ipo na kwa kutokea kwa migogoro ndipo kunaimarisha jumuiya. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba migogoro inaweza kuwa tu ni hasi na ikaleta matokeo hasi na kusambaratisha jumuiya moja kwa moja, lakini inaweza pia kuwafanya wanachama kwenye jumuiya hii kuweza kujua hadhi ya mtu mwingine, kuweza kujua vipaumbele vya mwenzako na kuweza hata kujua yale ambayo yanamuudhi, ili mwisho wa siku kuhakikisha kwamba mnaweza kuzuia hapo baadaye yanapokwenda kutokea.
Mgonde, labda kwa kuendeleza hapo hapo ulipoishia, mtu anaweza akajiuliza kama kuna mifumo ambayo imewekwa kushughulikia mambo ya mtanzuko yanapotokea, kama mathalani haya ya usafirishaji wa anga yaliyotokea hivi majuzi, imeshindwa wapi hiyo mifumo?
Ivona, mifumo ipo na mifumo hii inategemeana na aina ya mgogoro ambao umetokea, kwa sababu kuna mgogoro ambao unaweza ukatokea ndani ya nchi yenyewe. Kwa hiyo nchi ndani ya vyombo vyake pakatokea mgogoro, kwa hiyo ikaomba jumuiya ya kimataifa kuweza kuwasaidia, au jumuiya ya kimataifa yenyewe ikaona kuna haja ya kuweza kuwasaidia. Lakini kuna migogoro ambayo inaikuta nchi na nchi ambazo zenyewe ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mgogoro huu unapokuwa si mkubwa kiasi hicho cha kuweza kulazimisha sasa vyombo vya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kuingia, mathalani labda tuseme secretariat kuweza kushauri au summit viongozi wenyewe wakuu kuweza kushauri, basi serikali za hizi nchi husika zinaweza zenyewe kuamua kutafuta suluhu ya moja kwa moja dhidi ya mgogoro huo. Lakini mgogoro huu unapokuwa sasa ni mkubwa, unaweza kuathiri usalama mzima labda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, basi vikao vinakaliwa na kuangalia ni tatizo gani ambalo linapelekea mgogoro huu kutokea. Lengo la msingi ni kuhakikisha kwamba amani ya kudumu inapatikana na maendeleo ya pamoja ya kijumuiya yanaweza kupatikana.
Naam, nielekee studio za Citizen TV Nairobi, Kenya. Bwana Bigambo, mwezi Juni mwaka 2013 marais wa Kenya, Uganda na hata Rwanda walikutana Entebbe, Uganda na kukuja na tamko la Coalition of the Willing ili kuharakisha utaratibu wa muungano wao. Je, unadhani Coalition of the Willing imesababisha kuzidi kwa mivutano katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki?
Asante sana, nafurahia kujumuika na nyinyi. Napenda niseme kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki, japokuwa kumekuwa na tetesi kwamba kwa sababu ya mambo ambayo yameibuka katika mataifa mbalimbali ambayo yanajumuisha jumuiya hii, kwamba huenda nguvu ya jumuiya hii ya Afrika Mashariki inapungua ama misingi ya jumuiya hii inayeyuka. Mbali na hapo ni kwamba sidhani kwamba nguvu ya jumuiya hii ya Afrika Mashariki imeshindikana ama inasuasua. Nadhani kwamba jumuiya hii bado ina nguvu, lakini pia kuna masuala mbalimbali ambayo huenda ikawa inachangia changamoto ambazo zinazidi kuonekana. Kwanza ni falsafa ya kisiasa ya viongozi ambao wako katika usukani. Falsafa ya kisiasa ya kiongozi huenda ikachangia pakubwa jinsi ambavyo anapea mambo fulani kipaumbele, jinsi ambavyo anatatua masuala ambayo yanaibuka ambayo huenda yakaleta mvutano. Na kwa mfano nipeane suala la changamoto ambayo imeibuka hivi juzi kuhusu suala la usafiri wa anga kati ya Kenya na Tanzania, na ilichukua tuseme siku 2, haikuzidi masaa 44 kwamba mawaziri kwa mfano wakiongozwa na waziri mkuu wa taifa la Kenya Mheshimiwa Musalia Mudavadi Na mwenzake waziri wa kutoka Tanzania Januari Makamba waliweza kusuluhisha suala hilo kwa upesi sana bila marais wa mataifa haya mawili kuingilia jambo hilo. Kwa hivyo pale ambapo kuna tetesi ama kuna mvutano kuhusu jambo lolote, inastahili kwamba viongozi katika tabaka mbalimbali waweze kuwa wepesi sana wa kusuluhisha mambo. Na viongozi kwa mfano, jinsi umepeana mfano wa marais kukutana mwaka 2013, inatakikana kwamba mbali na masuala ya kujadiliana jinsi ambavyo muungano wa Afrika Mashariki unaweza kujishikilia na kukua na uzito na nguvu, kwamba kuwepo pia na itifaki ambazo zitaongoza jinsi ambavyo masuala yaweze kuweka katika mipangilio mbalimbali, kwamba iwapo ni masuala kwa mfano ya kiuchumi, ya diplomasia, ama masuala ya kilimo, ama masuala ya usafiri, yatatatuliwa kwa njia gani ambayo haitaleta mvutano ambao utakosesha imani ama utachangia kwa kuzidi kwa upungufu wa uaminifu kati ya mataifa ambayo ni mataifa ndugu na mataifa jirani.
Naam, asante sana Bigambo. Mtazamaji, tunakamilisha sehemu ya kwanza ya jarida la wikendi.
Gervas.
Tutaendelea na mjadala huu katika awamu ya pili. Katika kuendesha kipindi cha leo, nashirikiana na mwenzangu Ivona Kamuntu katika studio za Azam TV Tanzania, na mimi ni Hubbah Abdi katika studio za Sauti Amerika. Tunarejea baada ya muda mfupi, siende mbali.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
You're watching VOA's Red Carpet. My name is Jackson Vunganyi. Thank you so much for joining us each week right here on Red Carpet. We bring you the latest in.
Karibu tena, unaendelea kutazama jarida la wikendi. Jina langu ni Hubbah Abdi, nashirikiana na Ivona Kamuntu akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Wageni wetu katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya ni mtaalamu wa masuala ya utawala Javas Bigambo, na katika studio za Azam TV Tanzania ni mtaalamu wa masuala ya diplomasia ya kimataifa Godwin Gondwe. Wiki hii tunaangazia kuongezeka kwa mivutano ya kidiplomasia na migogoro ya kibiashara kati ya nchi wanachama. Raia wa mataifa Afrika Mashariki hata hivyo hawakuachwa nyuma katika kujadili mada leo hii. Hapa maoni yao.
Hii East African Community imeanza kusambaratika saa hii, lakini tukianza mwanzo wa hii East African Community, wakati muungano ilianza, Rais Kenyatta akiwa Rais Obote, Rais Nyerere, hao ndio wanzili wakatuunganisha pamoja. Unaona vile siku ya Victoria iko.
Ziwa Victoria inakanyaga Kenya, Uganda, Tanzania. Hata ndio tukakuwa East African Community. Sasa hao waanzilishi walituambia, wakatuweka pamoja. Na ulikuwa na uhuru sasa usema hata ukienda Tanzania uko na uhuru. Sasa mambo inakuja saa hii, ndege ya Kenya haiwezi kuland sijui ni Arusha, hata sijui Entebbe. Sasa hiyo ni biashara ama hiyo ni kuharibu? Naona hiyo ni kusambaratika.
Kutoelewana kwa hii mataifa ya Afrika Mashariki kwa kweli yatokana na kiuchumi na wengine kutokana na political. Unajua kama watu wengi wajipendelea hapa kwenye East Africa na kujipendelea kwao, na wengi huenda mizozo yao imetokana na namna wameshindwa kumaliza mizozo ya Kongo. Unajua kama wameingia Kongo eti wanakuja kutusaidia, lakini wameshindwa kwa kweli.
Tunaona ngambo ingine Kenya na Tanzania nayo wanazozana. Hatujue sasa sisi tunaingia ndani ya Eastern Africa Community, tunataka simamia wapi?
Vigogoro haistahili kuwa kwangu, sisi ni jamii moja, so haistahili kuwa. We should live as, lazima tuishi kama mandugu East Africa.
Ni baadhi ya maoni ya Wanaafrika Mashariki kuhusiana na mada yetu ya leo. Javas, nije kwako ukiwa katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, kama kile ambacho Gonde alirejelea mapema sana kusema kwamba yategemeana na mvutano wenyewe, kama ni wa nchi kwa nchi basi pengine itakuwa na namna yake, kiachilia ile mifumo ya kijumuiya. Sasa vivyo hivyo tumelishuhudia la Burundi kumfungia mpaka Rwanda. Kwa hivyo ule mzozo wa nchi kwa nchi, licha ya kwamba kuna mifumo ya kijumuiya bado itaendelea kujitokeza. Hii ndio kusema kuna wakati umefika sasa kwa wakuu hawa kuangalia namna ya kushughulika na migogoro ya nchi kwa nchi, achilia mbali mifumo ambayo imewekwa ya kijumuiya.
Kweli kabisa, nakubaliana naye kwamba ndiposa hapo awali hata nilisema kwamba lazima kunahitajika itifaki ya kuangalia jinsi ambavyo migogoro inastahili kusuluhishwa, kwa sababu ukiangalia mfano wa Burundi na Rwanda, mzozo huo umetokana na kutokuwepo na imani kati ya viongozi hao wawili wa mataifa hayo mawili. Pili, viongozi hawa kuanza kurushiana maneno kupitia vyombo vya habari na pia kutokuwa na ile hadhi na imani na pia heshima kwa kila kwa mmoja wake. Na nadhani kwamba ni jambo la busara sana kwamba viongozi pia waweze kujizuia, haswa marais ambao ni mandugu, kutumia maneno ama kusema maneno ambayo huenda yakazua wasiwasi kwa wananchi ama hata kuleta wasiwasi kuhusiana na uhusiano wa mataifa hayo mawili. Na jambo lingine ni kwamba inastahili kuwepo na ule utaratibu wa kuanza kuwepo na mazungumzo ya rahisi sana kati ya mataifa ambayo ni Afrika Mashariki. Ukiangalia Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mojawapo ya jumuiya katika bara la Afrika ambazo ni muhimu sana. Kuna jumuiya ya ama ushirikiano wa maendeleo ya mataifa ya Afrika Kusini, kuna yale ya mataifa ya katikati ya West Africa, ECOWAS, na haya yote yamechangia pakubwa sana katika masuala ya siasa, ya masuala ya biashara na uchumi katika jumuiya hizo. Kwa hivyo Jumuiya ya Afrika Mashariki inafaa kulinda undugu huu. Ndiposa hata nikimnukuu Rais wa Rwanda, Mheshimiwa Paul Kagame alisema kwamba hatua ya Burundi kwa mfano huenda ikaleta mvutano na kupunguza ile nguvu iliyopo katika ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na nadhani kwamba pia inastahili kuwepo na miradi mbalimbali ambayo inaleta hata wananchi wa mashirika ya mataifa haya ya Afrika Mashariki pamoja. Kwa mfano ukiangalia katika African Union, Muungano wa Afrika, tuko na ile ambayo inaitwa ECOSOC ambayo inaleta mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, yale mashirika ya kijamii na kuwahusisha wananchi katika masuala na kujadili na masuala ambayo ni muhimu sana ya kiuchumi na ya kitamaduni ya Afrika. Kwa hivyo pia nikidhani kwamba inastahili kuwepo na mifumo mbalimbali na miradi mbalimbali ya kuleta wananchi pamoja na mashirika mbalimbali. Kwa mfano hata kama ni kushughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya uchumi, masuala ya tamaduni, mbali na vile vikao vya marais ambavyo huwa vinaandaliwa. Na ukiangalia Iwapo kutakuwepo na taratibu ambazo zinaleta uhusiano wa karibu wa wananchi na kuleta pia zile itifaki ambazo zinastahili kuleta uwiano na kuweza kutatua masuala kwa njia ya haraka ama wepesi, itasaidia sana kuzuia mvutano ambao unaleta utengamano baina ya mataifa ambayo ni ndugu.
Asante sana Javas. Gonde, hii ni kusema tunaweza tukafika wakati tukarejea yale yaliyotokea ya mpasuko mkubwa wa mwaka 1977.
Siyaoni sana Ivona, yale yalikuwa yani vurugu ambazo zilikuwepo kipindi kile na changamoto ambazo zilikuwepo kipindi kile zilikuwa ni kubwa sana kuliko hizi ambazo zinaonekana sasa hivi. Changamoto ambazo jumuiya kwa sasa inakutana nazo ni changamoto za kimkakati tu za kawaida. Na shida kubwa Ivona ambayo mimi naiona binafsi ni utaifa zaidi kuliko maslahi mazima ya jumuiya, kwa sababu mnapokuwa kwenye jumuiya mnafikiria kupata mambo kama wanajumuiya ya Afrika Mashariki, na si serikali peke yake ambazo zinanufaika na umoja huu. Wananchi wa chini kabisa hawa ndio wanaweza kuvuka mpaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukifunga mpaka maanake umewaathiri moja kwa moja. Wafanyabiashara hawa wadogo wadogo, wafanyabiashara wakubwa wanaosafirisha bidhaa, hawa ndio wananufaika na jumuiya hii. Kwa hiyo mgogoro wote ambao unakuta jumuiya hii unaenda kuathiri wao moja kwa moja. Lakini kama ambavyo tumesema kwamba taratibu za kuweza kusuluhisha, hasa hasa utayari wa mataifa haya kusuluhisha, ndio unapelekea kujenga imani ya jumuiya hizi kwenda. Mwenzangu ameelezea vizuri sana kwa mgogoro ambao mdogo sana tunasema, wala tutaki hata kuita mgogoro, ni hali ya sintofahamu ambayo imeweza kuikuta Tanzania na Kenya masuala ya usafirishaji. Wamekaa ndani ya muda mfupi wameweza kusuluhisha na kujua kwamba shida iko wapi. Kwa hiyo yale ambayo ni malengo ya awali kabisa ambayo waanzilishi wa mwanzo kabisa walianzisha yalikuwa ni malengo ya msingi sana, kutaka kuhakikisha kwamba sisi ni ndugu na tunaweza tukasaidiana kutoka na lindi la umasikini, maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini mwisho wa siku maendeleo ya nchi zetu. Kwa hiyo viongozi wa sasa hiyo ndio kazi yao walionayo, kuhakikisha kwamba sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tunayo haja ya kuinuana na kusaidiana kwa sababu changamoto zetu zinafanana.
Bwana Bigambo, ni kama alivyosema Bwana Gonde, ni wazi kwamba wanaoathirika zaidi migogoro inapotokea au mivutano au sintofahamu alivyoelezea ni wafanyi biashara sawa wale wadogo. Lakini ili kuepuka kusambaratisha jumuiya hii, ni hatua gani zinazobidi kuchukuliwa kuimarisha ushirikiano wao? Manake ukiangalia taifa la Rwanda na DRC zimekuwa na migogoro kwa muda mrefu sana, licha ya kwamba wao ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Nadhani kwamba inastahili tuanze kuangalia kile kwamba kwa mfano ukiangalia mgogoro kati ya Rwanda na DRC ama Rwanda na Burundi sasa hivi, kwamba mvutano huu, migogoro hii na ile wasiwasi ya pengine kivita. Kwa mfano nakumbuka hata uongozi wa DRC ulikuwa umesema kwamba kutakuwepo na uwezekano ama wafutilie mbali uwezekano wa suluhisho za kivita kadhalika. Masuala kama hayo katika viongozi wetu hayastahili na matamshi kama hayo. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba kwanza viongozi ambao ni marais wanastahili kutafuta njia mwafaka ya kuweza kujadiliana kwa urahisi sana pasi na ile vikao vya urais ambavyo huwa vinaandaliwa. Pili, kuna wale ambao ni mawaziri ambao wizara zao zinashughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Waziri kama hao inastahili kwamba marais waweze kuteua mawaziri ambao wana vipawa, uwezo na nguvu ya kushirikiana kwa utaratibu na kwa rahisi sana, ili kama kuna jambo lolote waweze kuwahusisha mawaziri wa masuala ya mambo ya nje na mawaziri wengine wote ambao husika katika suala ambalo limeibuka, ili changamoto zozote ziweze kusuluhishwa. Tatu, kuna suala la kuhusisha wananchi, wanabiashara kwa mfano. Iwapo kama kuna ile ambayo ni muungano wa wanabiashara Kenya, muungano wa wanabiashara Tanzania, Rwanda, miungano hii iwapo itakuja pamoja na ikuwe na nguvu na uwiano, miungano hiyo itasaidia kuboresha na kunogesha hata zaidi nguvu ya ushirikiano wa jumuiya wa Afrika Mashariki. Tatu ni kwamba tuweze kujifunza kutoka kwa mfano bara Uropa. Ule uwiano wao ama nguvu ya bara Uropa imesaidia kuinua uchumi wa mataifa yote ambayo yako katika jumuiya hiyo. Kwa hivyo nadhani kwamba nguvu na uwezekano wa Ushirikiano wa kiuchumi wa Umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki bado haujaweza kutathminiwa kwa watu kuangalia kwamba ni mazao gani mengine mengi ambayo huenda yakatokana na ushirikiano katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Nne, nadhani kwamba iwapo viongozi, wananchi, watabaka mbalimbali wataweza kutathmini na kuangalia kwamba manufaa ya undugu, uwiano, ushirikiano na kupendana utasaidia kuboresha, kunogesha na kutuleta pamoja na kutukuza kiuchumi, kitamaduni na kuangalia pia hata masuala ya usafiri wa kigeni na masuala ya tourism kwa mfano. Iwapo tutaangalia na kutathmini manufaa haya yote, hakutakuwepo na uwezekano wa watu kuangalia kwamba suluhu za masuala ya ama migogoro ambayo yapo itakuwa ni vita ama kuvutana zaidi, ili kwamba changamoto yoyote ambayo inaibuka iweze kusuluhishwa kwa njia ya haraka sana, kwa kipindi kifupi sana, jinsi nilivyopeana mfano wa awali, suala la Kenya na Tanzania kusuluhisha masuala ya usafiri wa ndege kwa njia ambayo ilikuwa ya haraka sana, na ile wasiwasi ikazikwa katika kaburi la sahau.
Naam, asante sana Bigambo. Basi kwa kuzingatia athari kubwa zinazoweza kujitokeza kutokana na hali hii ya kutoaminiana, watunga sera katika kanda wanapaswa kutafuta suluhu kwa kipaumbele ili kuzuia mgawanyiko mkubwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Basi tunakamilisha jarida la wikendi. Asante sana wachambuzi wetu katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, mtaalamu wa masuala ya utawala Javas Bigambo, na katika studio za Azam TV Tanzania kuwa ni mtaalamu wa masuala ya diplomasia ya kimataifa Godwin Gondwe. Na katika kuendesha jarida la wikendi wiki hii umekuwa nami Hubbah Abdi nikiwa na mwenzangu Ivona Kamuntu akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Basi hatuna la ziada ila kukutakia Jumapili tulivu. Kwa heri.